Katika kitu ambacho kimenisikitisha kwa kiasi kikubwa ni jambo ambalo mwanadada Matrida anapitia jambo gumu kabisa. Leo mwanadada Matrida alikuwa anahojiwa na kipindi kimoja Wasafi Media. Ameeleza mambo mengi ambayo ameyapitia kutokana na kesi ambayo ipo mbele yake kati yake yeye na Baba Asma. Nikukumbushe tu kitu kimoja. Baba Asma ni director ambaye anaiongoza tamthilia ya Dunia inayofanya vizuri sana. Lakini pia mwanadada Matrida hayupo kwenye tamthilia ya Dunia. Na sababu mwanadada Matrida za kutokuwepo au kutokuendelea kwenye tamthilia ya Dunia ameziweka wazi siku ya leo. Ameongea kila kitu. Unajua, unataka kujua nini ambacho Matrida ameongea? Kama shabiki yako basi chukua tu dakika moja tu, kama unampenda kweli Matrida, lakini pia bado unampenda tamthilia ya Dunia, basi chukua dakika moja tu uweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia uweze kugusa neno ambalo limeandikwa comment ili uweze kuandika maoni yako kuhusiana na hiki ambacho utakwenda kukisikia. Mwanadada Matrida ameweza kufunguka mambo yote ambayo aliyapitia kipindi kile anaigiza tamthilia ya Dunia. Mwanadada Matrida amedai kwamba Baba Asma hakuwahi kumlipa mshahara karibia mwaka mzima. Hajawahi kumlipa mshahara wowote ule, walikuwa wanafanya kazi kishikaji tu. Lakini waandishi wa habari walipomuuliza kwa nini haukudai stahiki yako ya kulipwa mshahara, mwanadada Matrida alidai kwamba Baba Asma alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo alisema akikaa sawa atatulipa pesa zetu zote ambazo tulikuwa tunamdai. Lakini mwaka mzima tulifanya kazi, ulipofika mwaka wa pili ndipo akaanza kutoa hela. Lakini hela ambayo alikuwa ananipa mimi, makubaliano tulikubaliana kila mwezi nipewe 500,000. Lakini mambo ambayo alikuwa anayafanya Baba Asma sio mambo ambayo alikubaliana. Baba Asma alikuwa anatoa shilingi 200,000 anamlipa mwanadada kuitwa Matrida, wakati nyuma karibia miezi kadhaa hajalipwa mwanadada kuitwa Matrida. Lakini baada ya kuanza kulipwa analipwa 200,000 tofauti na 500,000 ambayo alikubaliwa. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini sababu nyingine, mwanadada kuitwa Matrida anadai kwamba mume wake alizikuta chatting ambazo anachati yeye pamoja na Baba Asma. Yaani Baba Asma au Bichwa kwa jina lingine, alikuwa anamtumia meseji ni kama anamtaka kimapenzi mwanadada kuitwa Matrida. Matrida alikuwa anapuzia kila siku. Hiyo ndio sababu mwanadada kuitwa Matrida kuweza kutoka katika tamthilia ya Dunia. Lakini jambo ambalo wengi limewacha wazi, baada ya mume wake kugundua kwamba huyo huyo director ambaye ni anaongoza tamthilia na mmiliki pia wa Dunia anakutaka kimapenzi, ni ngumu sana kumchomolea kwa sababu huyo ndiye bosi wako. Anaweza akakuandika kwenye script au asikuandike. Kwa mume wake ilimtia hofu na shaka kubwa sana, mpaka ikapelekea mume wake aseme kama mtaendelea hivyo basi mimi nitakusimamisha, hautakuwa unaendelea na kuigiza. Hiyo ndio sababu ambayo nyingine ilimfanya mwanadada kuitwa Matrida aweze kukaa pembeni. Tunapata somo hapa kupitia mwanadada kuitwa Matrida. Kuna dada wengi ambao wanatamani ndoto zao kutimia katika masuala ya uigizaji. Na wasii dada zangu na wasii wadogo zangu, muendelee kuwa na subira, lakini muendelee kuwa na moyo wa kukaza, moyo wa kiwanaume, moyo sio ambao wa kujilegeza legeza kwa wanaume. Watakuchezea, watakuacha, watakupa malazi, hautaenda popote pale. Kwa mwanadada Matrida alisimama. Baada ya kusimama, hilo jambo lilimkasirisha sana Baba Asma. Lakini jambo la tatu ambalo lilifanya mwanadada kuitwa Matrida hawezi kuondoka katika tamthilia ya Dunia ni baada ya Baba Asma kuvunja mkataba mwenyewe. Mkataba ulikuwa unasema inatakiwa alipe 500,000 mwanadada kuitwa Matrida, lakini yeye mwaka mzima hajalipwa. Lakini cha pili analipwa 200,000 baada ya mwaka wa pili sasa analipwa 200,000 mbili tofauti na mkataba. Ndipo hapo sababu kubwa inakuja, Baba Asma akampeleka mahakamani mwanadada baada ya mwanadada kugoma kuigiza, akampeleka mahakamani hadi mpaka wa leo tutazungumza, kesi ipo mahakamani.
Hatuizungumzii sana kwa sababu kesi ipo mahakamani. Baba Asma anadai kwamba alipwe fidia ya shilingi milioni 100, walakini mkataba ambao unasema au ambao upo unasema endapo mwigizaji atavunja mkataba shilingi milioni 30 inatakiwa alipe, lakini yeye Baba Asma kutokana na chuki na moyo wake kwa mgumu anadai kwamba, anashinikiza kwamba alipe shilingi milioni 100. Kwa hiyo kesi mpaka sasa ipo mahakamani, lakini pia mwanadada Matrida amethibitisha kuwa wanasheria wake ni hodari kweli kweli, na wanasema kwamba hiyo kesi wanaamini kabisa watashinda. Kwa hiyo hiyo ni stori kubwa ambayo imetembea katika mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Matrida kuweza kufunguka kila kitu ambacho kilikuwa kinamsibu. Wengine tulikuwa tunatamani mwanadada kuitwa Matrida aendelee na uhusika wake ule ule, lakini ndio hivyo, imetokea mambo makubwa. Kikwazo amekuwa Baba Asma. Lakini haya ni maneno ambayo ameongea mwanadada kuitwa Matrida. Baba Asma tutamtafuta, ataongea na sisi pia. Sababu ni nini? Ni kweli sababu ambazo amezitoa mwanadada kuitwa Matrida ni za ukweli au sio za ukweli? Tuendelee kuwa mashabiki na wapenzi wa Dunia. Ni wasii tu, tutaendelea kuleta tamthilia kede kede na nzuri ambazo zimewekwa maneno na utaalamu wa hali ya juu sana. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini. Muda wako mchache tu, ila utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Kama bado unamuunga mkono mwanadada kuitwa Matrida, basi shuka hapo chini kwenye comment, mpe neno la faraja, ili akipita katika peji hii basi ajue kuna mashabiki ambao wanampenda, ajue kabisa kuna mashabiki wa Dunia bado wanampenda. Mpe neno la faraja mwanadada kuitwa Matrida, kwa sababu saizi mtoto wake anakaribia kutimiza mwaka, anakaribia kutimiza mwaka. Mpe neno la faraja, mpe neno la faraja kwa kipindi kigumu ambacho anapitia, kwa sababu bado hadi saizi kesi ipo mahakamani. Endapo mwanadada kuitwa Matrida atashinda, itapendeza zaidi. Lakini pia tunamwombea mtaalamu wa kuitwa Baba Asma au Bichwa, Director Bichwa, aweze kukaa chini kuyamaliza, ili mwanadada wa kuitwa Matrida arudi tena kwenye tamthilia. Hata arudi kama jini itapendeza, kwa sababu tunakumbuka katika episode iliyopita, kutokana na ugomvi kutokea, ikabidi tumuondoe mwanadada wa kuitwa Matrida. Tulimuondoa kupitia kifo. Sasa tunaweza tukamrudisha pia, tunaweza tukamrudisha endapo mambo yatakaa sawa, tutamrudisha, atakuwa kama mithili ya jini, ili mradi tu mashabiki zake tuendelee kumuona. Kwa hiyo tunaomba pia Baba Asma tuweze kuturudishia mwanadada kuitwa Matrida, lakini pia hata kama hataweza kuturudishia, basi tamthilia inayokuja tunamuomba mwanadada kuitwa Matrida hawepo, kwa sababu tayari wametoka mbali, amevumilia mengi, wasifike huko walikofika. Bado tunawapenda Baba Asma tunakupenda pia, lakini pia dada Matrida pia nawe tunakupenda sana. Kwa hiyo tunaombea haya mambo yaishe tu, lakini bado kama unampa moyo wa faraja mwanadada kuitwa Matrida, dondosha hapo comment yako hapo chini, shusha tu hapo comment yako chini, andika, mpe maneno ya faraja, pengine atapita kwenye peji yetu, ataona na atasoma na atafurahi kabisa, atajua kwamba tunampenda na bado hatujamsahau katika tamthilia pendwa kabisa ya Dunia. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Oscar Tyson, wengi wanapenda kuniita Otiki Master. Hadi wakati mwingine, bye bye.